Basi karibu tena RadioJambo, kipindi ni Gidi na Ghost asubuhi, kitengo ikiwa ni patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabik ambaye anasema jambo patanisho. Mimi ni Nicholas, ana miaka 42 na anasema naomba mnipatanishe na mke wangu ambaye anaitwa Agneta ambaye ana miaka 35 na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 22. Wow. Na tuko na watoto watatu. Nilikosana na mke wangu Jumamosi hii baada ya mimi kumpata ameuza kuku nyumbani. Nilipomuuliza hakunijibu, na mimi nikaanza kumgombanisha. Please, naumia na ninahitaji na ninajuta sana. Mimi kurudi jioni baada ya shughuli zangu, nilipata ameondoka na kwenda na akanipatia namba pale.
Do
Okay. Wameishi kwa ndoa zaidi ya miaka 20.
22.
Haya, kwa hivyo ningependa kumpigia Nicholas ili tusikie vile anatueleza na tuone vile.
Followed by the pound key. Thank you.
Kwa hivyo Nicholas, naomba uweze kushika simu yetu utueleze kilichotokea na tuone vile tunakusaidia.
Hello.
Nicholas.
Hello.
Habari gani?
Salama sana.
Uko mahali unaweza ongea kwa sauti?
Niko mahali naweza ongea.
Naomba uongeze sauti kidogo ama uweke simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
Yes. Yes.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea.
Bwana Gidi, mimi nilikuwa nimetoka shughuli zangu, nikawa nafanya kazi yangu polepole.
Mhm.
Mimi hufanya kwa posho mill. Nikaona mtoto akaja akaniambia mama amemtuma kwamba kuku ni wagonjwa, na nikamwambia arudi, amwambie asiuze hao kuku mpaka nitakapokuja.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa mimi kukaa kidogo nikaona hapana, niende nione mimi mwenyewe nimwambie. Mimi kufika nyumbani nikakuta ashauza kuku na nikamkombeza vibaya sana, na vile nilimaliza kumkombeza na nikarudi shughuli zangu.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi kuja jioni, watoto wananiambia ameondoka.
Okay, kuku alikuwa ngapi?
Hao kuku walikuwa sita.
Kuku sita. Na ulithibitisha kwamba ni kweli walikuwa wagonjwa?
Kwa vile nilikuwa nyumbani asubuhi nikaondoka saa 5, niliacha kuku wakiwa tu sawa, lakini baadaye akaniambia naye pia aligundua late kwamba ni wagonjwa, but mimi niliwaona kama wako sawa.
Mhm. Okay. Na hii pesa alitumia kivipi? Alikugawia ama alibaki tu na hii pesa?
Sasa kwa mpaka saa hizi sijapata shilingi hata moja ya hao kuku, na sijui aliuza pesa ngapi, na nikipiga simu yangu hashiki.
Mhm. Mhm.
Na sijui mahali aliko juu niliongea na wakwao nao pia hawajui.
Okay. Na wewe kama mzee wa boma ama mzee wa nyumba, ulikuwa unashughulikia mahitaji ya huyu mke wako? Akikuitisha labda pesa ya mahitaji pale nyumbani, ulikuwa unashughulika?
Huwa nashughulika Bwana Gidi.
Kwa hivyo si ati alikuwa amekosa pesa ndiye akaamua kuuza kuku.
Si eti alikuwa amekosa pesa, kwa sababu naye pia nimemfungulia biashara ya posho mill.
Mhm. Kwa hivyo anapata mapato.
Anapata mapato pia.
Na hii ni mara ya kwanza ameuza kuku ama ilikuwa ni mazoea?
Hii ni mara ya kwanza juu hajawahi fanya kitu kama hiyo, na najua ya kwamba ile ilipelekea Bwana Gidi.
Mhm.
Mimi si mlevi, lakini nikijaribu kuonja pombe hivi huwa inanipeleka mbio. Kwa hivyo ilinipeleka mbio, hata hayo matusi nilimkuwa na matusi, nafikiri hayakuwa mazuri, hayakumpendeza.
Mhm.
Okay, kwa hivyo unasema sasa hivi haujui mahali yuko, yeye aliondoka tu akaenda zake, na watu wa kwao pia wanasema hajaenda kwao.
Ya kwa kwao wanasema hajaenda kwao, hadi nilienda kwa dada yake, naye pia akajaribu kupiga simu, akamwambia ako mahali hapajulikani.
Na ndio umeileta hapa patanisho ili tukusaidie uone kama ataweza kurudi, eh?
Ndio nimeleta patanisho Gidi, mnisaidie, sababu kuishi naye hii muda yote ya miaka 22 na kitu itokee kidogo kama hiyo, mimi nasikia uchungu sana.
Alienda na nguo zake ama kuna mali yake ameacha hapo nyumbani?
Alichukua nguo kiasi, kuna zile aliacha.
Haya, ikiwa umetuambia ukweli, basi shikilia hapo kidogo tumtafute na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Asante bwana Gidi.
Haya, usikate simu, wacha tumtafute mwanadada amesema aitwa nani yule, Agneta, eh? Ili tuone kama ataweza kupatana. Hello? Agneta bado hajashika simu.
Hello.
Hello, Agneta.
Yes.
Habari ya leo?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka RadioJambo.
He, he, he.
Bora nashangaa.
He, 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 he.
Agneta. Agneta, unatupata?
Yes. Ndio.
Sasa ni Gidi na Ghost hapa, umefikiwa. Sasa naambiwa wewe umeondoka nyumbani na mzee amekumiss tu sana. Alikuwa anashangaa utarudi lini?
Mm. Eh, sina hata cha kuongea.
Alikukosea sana. Alikukosea sana.
Mm. Sijui hata nianzie wapi.
Kwa sababu yeye ametuambia hivi, eh?
Mm.
Ametuambia kuna vile sijui ulimpigia simu ukamwambia kuku ni wagonjwa, akapanga kuja kuwaona, kuja akafika akapata ushauza kuku wote, akakugombanisha, alafu baadaye we ukaondoka ukaenda zako, hata hajui mahali ulienda.
Mm. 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 Mm.
Sijui kama ametuambia ukweli ama kuna vile ametudanganya.
Ni ukweli.
Ni ukweli hivyo?
Yeah.
Kwa nini uliuza kuku, Agneta? Walikuwa wagonjwa.
Hivi ya walikuwa wagonjwa.
Alafu
Sitaki hata kuongelelea hayo mambo.
oh, hutaki kuwaongelea.
Yeah.
Okay, lakini una regret, eh?
Hapana.
Oh. Okay, kwa hivyo tuseme labda huyu mzee hakuwa anashughulikia mahitaji ya nyumbani.
Ni vitu nyingi tu ndio unasikia ya kuna mambo mengi na ndio unasikia nikikwambia sitaki kuongelea.
Oh, kuna mambo mengi, eh? Ah, okay. Haya, kwa hivyo
Yeah.
na kurudi nyumbani umeamuaje?
Nilimwambia nipatie muda.
Oh, akupatie muda.
Yeah.
Okay. Haya, Nicholas,
Mm.
Yes bwana Gidi,
umesikia vile mke wako anasema?
nimesikia bwana Gidi.
Hebu ongea kwa sauti ndugu yangu. Anasema kuna mambo mengi na angependa kuyazungumzia. Na pia anasema tayari alikuwa ashakwambia kwamba umpatie muda. Haya, muongeleshe akuambie vizuri ama mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
Hello Agneta. Hello.
Niambie. Hello.
Habari yako mama?
Mzuri.
Umeshindaje?
Niko poa.
Umeshindaje?
Haki mimi nimetuma patanisho kwa RadioJambo ili
Niko poa. Hapo ndio umefikia?
haki naumia kusema ukweli, mimi siko sawa huko nyumbani. Na wewe unajua mahali tulitoka na wewe. Kama sio kushikana mimi na wewe hatungefika mahali tumefika. Hiyo kitu kidogo isifanye ndoa yetu ya muda mrefu ivunjike.
Sio vitu vidogo.
Ukipenda tu.
Unajua kwako wewe unaona ni kama vitu vidogo, but sio vitu vidogo.
Lakini kama si vitu vidogo.
Hiyo maneno inaweza vunja ndoa, sio?
Eh?
Hela,
Unasema?
endelea.
Kwa hivyo mimi ukipenda unisamee tu. Niko chini ya miguu yako tafadhali. Mimi mahali nilipo siishi vizuri. Na hata naona watoto nao wamechanganyikiwa nao pia. Wanakuhitaji na mimi nakuhitaji. Mimi ningependa urudi tuishi na sio eti tulinde watoto, kwa sababu tukisema urudi tulinde watoto utakuwa umerudi kwa sababu ya watoto. Lakini mimi nataka urudi tuishi kama mke na mume, tuanze hata mapenzi yetu upya, sababu tumeishi sana ni kama tumezoeana. Lakini nilikuwa naomba ukirudi tuanze mapenzi yetu upya, ukipenda tu Agneta.
Nipatie muda.
Eh?
Nitakuja, nipe tu muda, nitakuja. Nilikuwa nishakwambia.
Kukupa muda sijakataa, na sasa sijui nikupee muda wa siku kama ngapi, kwa sababu unajua unaweza kaa nje hivyo na nijikute nimeanguka kwa dhambi nyingine, sababu si vizuri mtu kukaa peke yake. Wajua nawazia nini kusema kweli.
Nitakuja nikiwa tayari nitakwambia.
Kipenda tu ungeniambia tu basi, kama unakuja kesho ama hata kama unakuja leo jioni, ukipenda tu, kwa sababu maneno ni yetu sisi wawili, ni sisi kutengeneza maneno yetu.
Nitakuja.
Mtu watatu ataongea tu, lakini sisi wenyewe ndio waamuzi kutoka kwa roho zetu.
Sasa kama umejua hivyo, mbona umeenda kwa redio? Unajua ni watu wangapi wanasikiza?
Ni sawa, nimeenda kwa redio kwa sababu nikipiga namba yangu ushiki, nimeshindwa kukufikia. Sasa nitafanya aje? Na sijui mahali uliko. Hata afadhali ungeniambia mahali uliko na uniambie.
Nilikuambia usinipigie simu, usinitafute, nipatie muda nitulie, nitakuja. Si tulimaliza hivyo?
Na sasa nikinyamaza hivyo kweli, mimi nitakuwa naishi aje? Nitakuwa nafanya aje shughuli zangu bila kusikia sauti yako hata we mwenyewe? Hata text peke yake nikituma.
Okay, Agneta.
Yes.
Unasema Bwana Nicholas akupatie muda
Yeah.
na haujui ni muda gani.
Sijui ni muda gani, but anipatie muda.
Okay. Na mali huko unaishi na mwanamke ama na mwanamume mwingine?
Hiyo yeye isimsumbue, cha maana mi niko sawa na nitarudi nyumbani. Yeah.
Okay, na pia hafai kujua uko kwa nani.
Hapana.
Unajua inaweza umiza mtu roho sana. You can imagine mmekaa kwa ndoa miaka zaidi ya miaka 20, alafu sasa wewe umeenda kuchukua break, ajui kama uko na mwanamume mwingine ama kwa mtu mwingine. Unajua hiyo inauma sana, Agneta.
Najua.
Kwa hivyo mpatie tu assurance.
Na sitaki ajue kwa sababu vile namjua anaweza kuja kuleta shida kwa wenyewe na nina avoid hiyo maneno.
Oh, utaki ajue mali uko.
Sitaki ajue.
Lakini hauko kwa mwanamume.
Iko kwa mwanaume.
Hauko kwa mwanamume.
Yeah.
Okay, kwa hivyo wewe unataka tu kutuliza akili kidogo, lakini utakuja kurejea kurudi nyumbani.
Nitarudi.
Mpatie hiyo assurance.
Nitarudi.
Utarudi.
Yeah.
Haya, Nicholas.
Yes, Bwana Gidi.
Agneta anasema atarudi, kwa hivyo mpatie muda atulize akili kidogo.
Lakini Lakini Bwana Gidi, hii muda ndio haijulikani, inaniumiza na hapo mahali anakaa pia inaniumiza, na pia sijui mahali aliko Bwana Gidi.
Hiyo inakuumiza.
Sasa ujue mke wako ambaye mmezoeana, mnakaa mnaongea, mkicheka, mkifanya shughuli zenu. Sasa akiwa mbali hivyo Bwana Gidi, ni siku chache, lakini naumia kusema ukweli, naumia sana. Ukipenda tu mwambie tafadhali, hata kama ni leo jioni aje.
Okay. Agneta,
Yeah.
hauwezi fupisha hii muda ya kutuliza, kwa sababu ukisikia vile Nicholas anazungumza ni kama inamuumiza roho sana, vile uko mbali. Unajua mmekaa miaka 22, mmejaribu sana. Siku hizi hata Gen Z hawafiki hata miezi 6. Nyinyi mmefika 22 years kwa ndoa. Eh? Hebu nipatie Gen Z ambaye amekaa kwa mahusiano miezi 6, nikupatie pesa sahi, Ghost Mulee. Eh? Na hao wamekaa miaka 22.
Hey, see.
Hii si ndoa ambayo inafaa kusambaratika, Agneta. Eh?
Najua.
Ikiwa huyu jamaa ako na makosa, anafaa kujirekebisha. Unafaa kumwambia makosa yako ni hivi na hivi na hivi, na uweze kurekebisha, lakini hamwezi tengana baada ya miaka.
Na unajua makosa yake ni ya hiyo miaka yote, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka tuko sahi.
Eh? Eh.
Yeah.
Makosa yake ni gani?
Yaani hiyo miaka yote tumeishi, ako na makosa mengi sana, na ndio ulisikia sitaki kuongelelea, mwenyewe anajua.
Oh, kwa hivyo Nicholas, kuna mambo ambayo umekuwa ukifanya huku tuambia. Nicholas,
Yes, Gidi.
mbona umenyamaza tena? Mbona unaongea kwa sauti ya chini ndugu yangu bana? Kuna mambo umetuficha na mke wako anajaribu kukuprotect, which I like.
Anasema hiyo siku alikunywa pombe.
Ilikuwa ni mambo ya pombe.
Ni mambo ya pombe na raha nyingi kidogo Bwana Gidi, lakini nilibadilisha.
Ah. Pombe na raha, hii inamaanisha ulikuwa mhanyaji.
Ndio Bwana Gidi,
Ulikuwa unahanya
lakini niliwacha Bwana Gidi.
lakini uliacha.
Ndio hata saa hizi nimeamua akija tutakuja na yeye kanisani, hata kupitia kwake nitakuwa mpasta.
Kumbe Nicholas, wewe ni mhanyaji, unakuja unatuambia ni mambo ya kuku. Kuku ilikuwa tu ni kitu kidogo, haikuwa mambo ya kuku, kuuzwa kwa kuku. Wewe ni msherati, eh? Na mke wako amekuwa akivumilia hizo miaka zote, eh?
We.
Ndio Bwana Gidi, lakini nilibadilisha.
Ulibadilisha lini?
Akipenda tu anisikie. Aki Bwana Gidi, sahii nimeamua kuokoka, hata nitakuwa pasta.
Umeamua kuokoka.
Ndio.
Ah, Nicholas, ulikuwa umetuficha white. Saa hii ndio unafunguka, saa hii ndio unafunguka. Na mke wako ni mjanja, amesema yeye hatataja. Wewe wenyewe ndio umejitaja.
Hey.
Eh?
We.
Hey, Nicholas. Kwa hivyo umeachana na usherati.
Bwana Gidi, beba mikono juu nimesarenda.
Umesarenda. Umesarenda, umeachana na usherati.
Kama ndio itafanya ndoa yangu ivunjike hivi, Bwana Gidi, nimewachana nayo kabisa.
Haya. Nimekawia sana kula kiapo. Nataka kule kiapo ndugu yangu. Hebu inua mikono juu mahali uko. Inua mikono juu.
Hey. We.
Nimeinua Bwana Gidi.
Haya, nataka utaje majina yako yote mpaka mahali unatoka. Sema mimi
Mimi Nicholas Shikuku Mabonga kutoka Kaburengu,
na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
nimeachana na usherati
nimeachana na usherati
na raha za dunia
na raha za dunia
pamoja na pombe,
pamoja na pombe,
ili nimpende mke wangu Agneta.
ili nimpende mke wangu Agneta.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa hivyo Nicholas Shikuku Mabonga kutoka Kaburengu hapo Kakamega, kama umeamua kuachana na usherati, tafadhali iwe Inatoka kwa roho yako, isiko kwamba unaisema tu hapa kwa sababu umepatanishwa.
We.
Bana Gidi, imetoka kwa roho yangu kwa kuumia, naumia kwa kumkosa mke wangu. Naumia sana.
Unaumia. Okay, kwa hivyo mkako amesema umpatie time, yeye pia atakuwa anaangalia kama unabadilika. Ikiwa utakuwa unabadilika, huenda labda atarudi, lakini ukiamua kubadilika, Agneta atarudi. Hiyo ni sawa.
Ni sawa bwana.
Agneta,
Yes.
kwa hivyo unasemaje tukimalizia? Hebu mwambie kile ungependa kumwambia tukimalizia.
Ni ile kitu nitamwambia aongee akimaanisha, kwa sababu kama anaongea tu ili anipate tena, hiyo haitawezekana. Jambo la pili, anipatie muda, nitarudi nyumbani.
Okay. Haya, Nicholas, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Halo Agneta,
Yes.
mimi nakupenda mama, na singependa kukukosa. Unajua mahali tulitoka na mahali tumefikia.
Mm.
Unajua vile hali tulikuwa tunapitia na hali tukomo saa hizi. Nilikuwa naomba tu uache hiyo roho ngumu na urudi nyumbani. Haki nakupenda kama mkia wa samaki.
Haya, Agneta, nashukuru sana kwa kukubali kushika simu yetu ili kuweza kuongea na RadioJambo, na mimi nawaombea.
Yes.
Hizi ni changamoto ambazo wengi huwa wanapitia kwa ndoa, especially ndoa ambayo imekaa kwa muda kama yenyu, lakini kuna vile mnaweza kaa chini ili muweze kusuluhisha hayo mambo yenyu, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo nakuombea kila laheri na kutakia kila laheri, na tunatarajia kwamba hivi karibuni mtaweza kuzungumza na muweze kurudiana, sawa?
Mm. Asante.
Haya, asante sana.
Na bwana Gidi ashike simu yangu.
Hiyo inategemea vile utaongea na